Mtazamaji wa Ndoto TV, karibu tena katika kipindi cha Mbeya Jiji Letu, kipindi ambacho huwa kinakupa fursa ya kusikiliza na kutazama masuala mbalimbali yahusuyo jiji la Mbeya. Na hii leo studio tumebahatika kupata mgeni kutoka WHC na atajitambulisha kwamba yeye ni nani, lakini pia atatueleza kile ambacho anakifanya WHC. Karibu.
Asante mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Fred Msemwa, ni mkurugenzi mtendaji wa Watumishi Housing Company au kwa kifupi WHC. WHC ni dhamana au mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao ulianzishwa na serikali mwaka 2014 kwa lengo la kufanya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kujenga nyumba kwa ajili ya kuziuza kwa watumishi wa umma, na kazi kubwa ya pili ni kuhamasisha uwekezaji wa mtu mmoja mmoja na uwekezaji wa kitaasisi kwa ajili ya kutengeneza mfuko ambao unaweza ukatumika katika ujenzi wa nyumba ambazo nimezieleza kwamba zinauzwa kwa watumishi wa umma, na hivi karibuni nyumba hizo sasa tumefungua dirisha lingine ambapo tunawahudumia wafanyakazi wanaofanya kazi katika sekta binafsi, kwa maana ya sekta binafsi maana yake ni kwamba taasisi ambazo sio za serikali. Na tumeanza mwaka 2014 tunajenga nyumba, na hadi sasa ninavyoongea tayari tumeshajenga nyumba zaidi ya 800 katika mikoa zaidi ya 15 nchini, na nyumba hizo tunaziuza kwa watumishi wa umma, na hivi karibuni tutaanza kuziuza kwa watumishi wasio wa umma au wale wa sekta binafsi.
Na mkurugenzi, mmekuwa mkifanya shughuli kubwa sana na Watanzania wamekuwa wakifurahishwa na kile ambacho mnakifanya kwa sababu mnawasaidia kwa kiasi kikubwa. Pengine changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwenye utekelezaji wa miradi yenu?
Asante ndugu mtangazaji, changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo katika utekelezaji wa kazi zetu, sisi tunaweza tukasema kwamba changamoto kubwa ni namna ya kuweza kuoanisha kipato cha watu tunaowalenga katika kuwauzia nyumba na bei ya nyumba tunazozijenga. Kwa maana ya kwamba kipato cha Watanzania walio wengi sio kikubwa, ambayo maana yake ni kwamba ukitaka ujenge nyumba ambayo Watanzania wataweza kuinunua, ni lazima nyumba hiyo iwe na bei nafuu, kwa maana halisi ya unafuu. Vinginevyo nyumba tunazojenga zinaweza zisiweze kununuliwa na watu walio wengi. Kwa hiyo wakati mwingi tumekuwa tukitumia muda mrefu katika kujaribu kurekebisha usanifu wa nyumba zetu pamoja na bei za nyumba hizo, ili hatimaye nyumba ikishakamilika bei yake iendane na kipato cha watu walio wengi na sio watu wachache wenye kipato kikubwa. Kwa sababu sisi tulianzishwa mahususi kwa ajili ya kushughulika na watu wenye kipato cha chini na kipato cha kati.
Ili kutanua wigo kwa mikoa mingine, labda mikakati yenu iko vipi? Mnaishi hapo kwanza kwenye mikoa 15 au bado mnazidi kujitanua zaidi?
Tulivyoanza mwanzoni tulijenga nyumba katika mikoa mitatu tu, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Mwanza. Lakini tuliungana na wenzetu wa mamlaka ya elimu katika kujenga nyumba za walimu katika maeneo yenye mazingira magumu, na tumekuwa tukijenga nyumba hizi katika shule za kata katika maeneo ambayo ni magumu kufikika na yana mazingira magumu. Sasa kupitia mradi huo ndio tuliweza kutanua uwepo wetu katika mikoa mingi, ikiwa ni pamoja na mikoa kama Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Pwani, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo kama sehemu ya uanzishaji wa juhudi hizi za kujenga nyumba za walimu katika maeneo yenye mazingira magumu, lakini awamu zinazofuata tutaendelea kujenga nyumba katika mikoa mingine, kwa sababu utaratibu wa kujenga nyumba hizi za walimu unahusu ujenzi wa nyumba katika mikoa 23 ya Tanzania bara. Kwa hiyo hiyo mikoa 15 tumeanza nayo, lakini tutakwenda mpaka hiyo mikoa 23. Na ukumbuke pia katika zile nyumba sasa tunazozijenga, hizi nilizozisema sasa, tunazijenga hatuziuzi, tunawapa walimu wanakaa bila kulipa, kwa maana ya kwamba ni nyumba za shule. Kwa hiyo wakihama wanaziacha, wanakuja walimu wengine wanakaa.
Sasa hiyo ni awamu ya kwanza ya ujenzi. Lakini ukumbuke pia kwamba Watumishi Housing inajenga nyumba ambazo inaziuza pia. Kwa hiyo hii mikoa 23 tunajenga nyumba kwa ajili ya walimu mazingira magumu, na katika hizi tunazoziuza tunaendelea na ujenzi wa mikoa mingine. Hivi saa hizi tumeanzisha mradi wa ujenzi wa nyumba 500 katika mkoa wa Dodoma ambao pia unawalenga wafanyakazi hao hao, na tutaziuza na tutaenda katika mikoa mingine pia ili kuwe na uendelevu katika huduma hii, na lengo kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kumiliki nyumba katika utaratibu ambao unaendana na kipato chao na unajali pia uwepo wa huduma muhimu za makazi kama barabara, maji, umeme na kadhalika, ili kuboresha maisha ya watu na kuwawezesha pia kiuchumi, kwa sababu nyumba hizi tunazozijenga zinakuwa na hati. Kwa hiyo mtu akishakuwa na hati anaweza pia akaitumia nyumba hili kama chombo cha kumwezesha yeye kiuchumi katika kupata mikopo mbalimbali ili kuendelea na kuboresha maisha ya familia na maisha ya yeye binafsi.
Labda hali ya uchumi hivi sasa kwa dunia kwa ujumla, lakini pia kwa taifa letu la Tanzania imeonekana kwa watu wa hali ya chini imekuwa ni uchumi umeyumba kidogo. Pengine nyinyi sasa kuelekea kwenye ujenzi wa nyumba hizi, pengine hamuhofii hali ya uchumi pengine baadaye inaweza ikawa ni tatizo kwa wananchi kuzinunua nyumba hizi kiurahisi?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Umeongea vizuri kwamba hali ya uchumi labda kumetokea mtikisiko kidogo, na niseme tu kwamba huo mtikisiko unaoongelewa kiuchumi hasa wataalamu wa uchumi hawajaripoti kwamba kuna shida yoyote ya uchumi katika nchi yetu, kwa sababu takwimu zote za Benki Kuu pamoja na takwimu za kikanda bado zinaitaja Tanzania kwamba ni nchi inayofanya vizuri kiuchumi na uchumi wake unakuwa kwa wastani wa 7% na umekuwa ukifanya hivyo kwa karibu miaka 10, 15 iliyopita. Kwa hiyo uchumi kwa maana ya uchumi mkubwa unakwenda vizuri, na shida kubwa iliyotokea ni hatua kadhaa zilizochukuliwa na serikali katika kujaribu kuweka masuala kadhaa wa kadhaa ambayo yalikuwa yanatakiwa yaboreshwe ili uchumi uendane na hali halisi ya uzalishaji pamoja na bidhaa ambazo zipo katika mzunguko. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kilichotokea ni kwamba kumekuwa na upungufu wa fedha katika mzunguko, na upungufu wa fedha katika mzunguko umetokana na hatua zilizochukuliwa na serikali hasa katika suala la kudhibiti mianya ya kodi, mianya ya ukwepaji wa kodi pamoja na upunguzaji wa matumizi yasiyo ya lazima katika shughuli za serikali. Sasa hivyo ndio vimesababisha labda uhaba wa fedha katika mifuko ya watu. Sasa naweza nikasema hivi kwamba inapotokea hivyo kwamba kuna uhaba wa fedha katika mifuko ya watu, manake ni kwamba watu wanakuwa hawana pesa taslimu. Na katika mazingira hayo ni kwamba ujenzi wa nyumba wa mtu mmoja mmoja unaweza usiwe rahisi kama ilivyokuwa mwanzoni, kwamba watu sasa watakuwa hawana hela, hawezi wakajenga nyumba kwa kasi ile waliokuwa wanajenga mwanzoni. Manake ni nini? Manake ni kwamba saizi huu utaratibu ambao unafanywa na Watumishi Housing Company pamoja na taasisi zingine zinazofanana na sisi wa kujenga nyumba na kuziuza kwa mkopo ndio utaratibu mzuri, kwa sababu unamkopesha mtu asiye na fedha. Ni kwamba watu pamoja na kwamba hawana fedha mfukoni, lakini bado hawa watu ni wafanyakazi, wana mishahara na wana kipato ambacho kinaaminika. Maanake ni kwamba hawa watu wanaweza wakakopeshwa hizi nyumba, wakakaa katika hizi nyumba kwa kulipa kodi au kwa kulipa makato madogo madogo yanayoendana na kiasi wanacholipa katika kulipia kodi, na wakapata huduma ya nyumba hata kama hawana fedha zote leo. Na haya ni maandalizi mazuri ya kuipeleka nchi kwenye uchumi wa viwanda, kwa sababu ni nchi chache sana duniani ambazo watu huwa wanajenga nyumba kwa kutumia hela zao kutoka mfukoni. Na kwa vile nchi yetu sasa tunaondoka kutoka kwenye uchumi wa chini kuelekea kwenye uchumi wa kati, ni kwamba mojawapo ya vionyeshi vya kwamba nchi iko katika uchumi wa kati ni kwamba mara nyingi mifumo kama ya ujenzi wa nyumba, ununuzi wa magari na huduma zingine huwa inatolewa kwa mkopo. Kwamba kunakuwa na makampuni yanayojenga nyumba, yatahakikisha kuna barabara, yatahakikisha kuna maji, yatahakikisha kuna umeme, na nyumba ni bora, zimejengwa kwenye maeneo yaliyopimwa, watu watanunua, wataishi huko. Na hii ni tofauti na katika nchi zingine ambazo zina uchumi wa chini kidogo, ambapo kila mtu anajenga nyumba yake. Nyumba zinazojengwa zinajengwa katika maeneo ambayo hayajapimwa, Na zinajengwa kwa muda mrefu sana, kwa hadi labda miaka 10 mtu anajenga nyumba, lakini wakati anajenga hiyo nyumba anakuwa huku anapanga. Kwa hiyo kiuhasibu gharama ya nyumba ile inayojengwa sio ile tu anayotumia kujenga, ni pamoja na kodi anayolipa katika kipindi chote cha miaka 10, na yenyewe ni sehemu ya bei ya nyumba. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mtikisiko wa fedha katika mifuko ya watu kwa upande wa Watumishi Housing Company haujaiathiri sana, kwa sababu Watumishi Housing Company imekuwa ikijenga nyumba ambazo bei yake haikuwa kubwa sana. Kwa hiyo watu hawawezi kuahirisha kununua hizi nyumba kwa sababu ya bei kubwa, kwa sababu ni nyumba ambazo bado zinaendana na kipato cha watu kile kile ambacho mishahara haijabadilika. Kilichobadilika ni kipato cha watu. Kwa hiyo kinachoanishwa ni mshahara wa mtu na bei ya nyumba na sio hela aliyonayo mfukoni. Kuhusu utaratibu wa namna ya kupata hizi nyumba ni kwamba nyumba hizi zinapatikana kwa kujaza fomu ya maombi, na fomu ya maombi inapatikana katika tovuti ya Watumishi Housing Company ambayo ni www.whctz.org. Kuna fomu pale, unapakua ile fomu, unaijaza, unaituma kwa Watumishi Housing Company kama uko mbali, sanduku la posta 5119. Kama uko jirani na Dar es Salaam unaweza ukairudisha ofisini au ukaituma kwa email ambayo ni info.whctz.org. Hiyo ni njia ya kwanza ya kupata fomu kutoka kwenye tovuti ya WHC. Njia nyingine unaweza ukafika ofisini katika jengo la Golden Jubilee ghorofa ya 4 ukapata fomu moja kwa moja kutoka ofisini kwetu. Na njia nyingine pia unaweza ukapata fomu katika maeneo ya miradi yetu ambapo tunajenga nyumba. Kuna ofisi ambazo zipo ndani ya mradi ambazo zinatoa fomu hizo. Na kwa wakazi wa Dodoma ambao wanangehitaji kupata nyumba zetu za Dodoma, fomu za nyumba zetu zinapatikana pia katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma. Ni jengo la UDOM, jengo la sanaa pale UDOM. Kuna fomu za maombi ziko pale, unaweza ukazipata kutoka katika ofisi ile, au katika ofisi ya manispaa ya mkoa wa Dodoma kuna fomu pia za maombi za nyumba za WHC. Kwa hiyo tumeweka njia mbalimbali ambapo mtu anaweza akazipata hizi fomu ili kuongeza uwezekano wa watu kuzichukua, kwa sababu tunataka tuzisogeze hizi huduma sehemu ambapo watu watapata urahisi wa kufanya hivyo. Na ukishazijaza hizo fomu ukituletea sisi tu, baada ya kusoma taarifa ambazo umeziweka katika fomu, tutakupigia simu na kuweza kukutaarifu kuhusu hatua zinazofuata.
Ni mkurugenzi huyo kutoka Watumishi Housing Company ambaye alikuwa akizungumza masuala mbalimbali ambayo yanafanyika huko ambako wanafanya majukumu yao, na natumai utakuwa umepata kufahamu kwamba ni nini ambacho wanakifanya, lakini utaratibu ambao unatumika kununua zile nyumba, na umepata kujua wapi ambapo unaweza ukaanzia ili mwisho wa siku uweze kukamilisha kile ambacho unahitaji kukipata. Hii ni Ndoto TV, Mbeya Jiji Letu ndio kipindi. Mimi naitwa Adi Kalinjila. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tukutane tena siku nyingine. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu uendelee kupata mengi zaidi ambayo yako jijini Mbeya.
Timiza ndoto yako.
Dream FM 91.3 Mbeya.